Dhamira yetu kama nilivyosema awali, kusimamia kwenye ilani yetu ilivyosema kusimamia michezo, na mimi napenda nizungumze kidogo kwa niaba ya waziri wa sanaa, michezo na utamaduni, sanaa, utamaduni na michezo, kaka yangu Ndumbaro anajua kile anachokifanya na anajua Morogoro kuna nini. Atazame, Mheshimiwa Rais amegawa viwanja kwenye nchi nzima, atutazame na sisi mkoa wa Morogoro TUPATE uwanja wa kisasa ambao kesho na kesho kutwa hawa mastaa wataalamu wa soka wanaotokea hapa watereze kwenye nyasi ya kisasa inayotoka kwenye mkoa wa Morogoro. Asanteni sana.
Kwa mashindano yajayo tutarajia kuona mawakala ama makocha na wachezaji wakubwa ambao wanaweza kufika katika mashindano hayo na kupata wachezaji.
Mikakati ipo hivyo. Nilibahatika kuongea na Engineer Hersi ambaye ni rais wa Yanga, na pia nilibahatika kuongea na kiongozi wetu mkuu wa Simba. Niliongea naye akanambia, Tale, niko pamoja na wewe, tazama watoto ambao wenye kuona wana uwezo tuwapeleke Yanga B wakafanye trial, ikiwezekana watabaki pale. Kwa hiyo nipo kwenye kuzungumza na madiwani wangu tujue mchezaji gani na mchezaji gani ili tuweze kwenda, tutawatangazia mchezaji fulani amekwenda iko timu gani. Asante sana.
Na ni kwa namna gani unaenda kushirikiana na Shadaka kwa ajili ya kukuza mashindano haya?
Dhamira ya kushirikiana na ndugu yangu na kaka yangu Shaffih Dauda, nilimwambia nataka nikuze mchezo nchini. Akanambia mimi sina biashara zaidi ya michezo na napenda michezo. Mimi kama Shaffih Dauda ukinileta kwenye jimbo lako nitajua ipi asali ipi ndimu. Hizi fainali zilitakiwa ziwe wiki moja iliyopita, wiki ambayo kuna mvua nyingi na mishemishe za hapa na pale. Kwa hiyo hata leo alipaswa Shaffih awepo ili achukue vipaji aondoke navyo. Maana nimesema tunazungumza na madiwani, tunamtengenezea utaratibu mzuri ndugu yangu na kaka yangu wa Shadaka Shaffih Dauda ili na yeye awe sehemu ya kushika mkono vijana wa Morogoro Kusini Mashariki. Mimi niseme neno la mwisho, tuna kiongozi wetu wa mkoa anatakiwa aende na mimi niwe wa mwisho kuongea hili neno. Samahanini ndugu zangu waandishi wa habari. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan kwa kile alichokifanya kwenye mkoa wetu wa Morogoro kwa ujumla. Kwa leo hii tunazungumza mengi na hatuwezi kumaliza. Kama Watanzania na kama sisi wana Morogoro Kusini Mashariki, tunamhakikishia viti vyote vya wenye viti wa vijiji vyote vinabaki kwenye Chama cha Mapinduzi. Niwatakie usiku mwema ndugu zangu waandishi wa habari. Leo mimi Hamisi Shabani Taletale naongea kwa furaha mbili. Kwa furaha ya kuona nimemaliza ligi ya Samia Cup jimboni na kwa furaha ya kuona kwamba tayari mpaka hivi sasa tuna uhakika viti zaidi ya 50 vimechukuliwa ndani ya vijiji vyangu 64 ambavyo viko kwenye jimbo letu la Morogoro Kusini Mashariki. Niwatakie usiku mwema ndugu zangu.